Msimamo huu umetolewa na Naibu Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Luhaga Mpina, wakati akizungumza na vyombo vya habari baada ya kumaliza ziara yake ya kutembelea taasisi ambazo zinahudumiwa na kusimamiwa na Taasisi ya Sayansi na Utafiti ya COSTECH inayosimamia tafiti za miradi mbalimbali hapa Zanzibar. Mheshimiwa Mpina amesema zaidi ya shilingi bilioni 2.7 zimetumika na faida zake zimeonekana, hivyo serikali haitosita kutoa fedha zaidi ili kuona serikali zote mbili ya Zanzibar na Muungano zinakuwa kiuchumi na nchi ya viwanda.
Kwa hiyo na sisi kama Watanzania wote kwa pamoja tushirikiane. Wewe unaona kwamba taasisi moja tu hii katika hilo bilioni 2.7, na mimi nasema kama fedha tungekuwa tunazitumia vizuri sana kwa malengo mazuri sana kama hizi, kwa sababu fedha zingine unaweza ukakuta zimedampiwa mahala bilioni 100, bilioni ngapi, lakini matokeo ya bilioni 2.7 ni makubwa sana kuliko hata pengine bilioni 100 iliyowekezwa mahala.
Mapema Mheshimiwa Mpina alifika idara ya ardhi ya mazingira ambapo msimamizi wa mradi wa upigaji picha ramani kwa kutumia anga Mohamed Juma amesema mradi huo unaosimamiwa na COSTECH umeleta mwamko mkubwa wa kujua hali halisi ya visiwa vya Unguja na Pemba kijamii na kimazingira, na utasaidia sana kuweza kupata ramani mpya ya visiwa na kujua uharibifu wa mazingira uliofanyika. Baadaye alifika taasisi ya kulea na kukuza wajasiriamali ambapo wanafadhiliwa na COSTECH kwa vifaa na utafiti, ambapo msimamizi Amer Haji ambaye ni mkurugenzi wa idara ya wawezeshaji ameishukuru Serikali ya Muungano na COSTECH kwa kuwapatia vijana wa Zanzibar mwamko wa kujituma na kujiendeleza.
Kwa sababu katika drone tunapata picha za anga ambazo zinaonesha mpaka kitu cha sentimita 7 chini, basi sisi tunakiona. Ni kitu hata peni ukiangusha chini basi tutaiona kama ni itakuwa ni zaidi ya sentimita 7. Na kwa hivyo tutapata kitu kipya ambacho kitatuonesha mji wetu umebadilika vipi kutoka ile ramani ya mwanzo ambayo ilikuwa ya 2004 na sasa hivi ni miaka 12.
Mheshimiwa Mpina ambaye ni naibu waziri anayeshughulikia muungano amekuwa mara kwa mara akifika Zanzibar na kuhakikisha taasisi za muungano zinafanya kazi ipasavyo. Alipata fursa ya kukagua kituo hicho na kujionea harakati mbalimbali za utafiti na uzalishaji unaofanywa ndani ya kituo hicho cha aina yake cha Zanzibar ambacho kilifunguliwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Januari mwaka huu. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.